You ladies and gentlemen, kama kawa Expozinga hapa yet with another one. Now, kwa screen, kama unajua huyu mwanamke na wewe uko Gulf, kama unajua mwanamke na uko huko nje unamfuatilia maneno yake kwenye TikTok ama kwenye mitandao yoyote, ogopa huyu mwanamke kwa sababu ndo chanzo cha nyinyi kuibiwa. Ni mwanamke ambaye ako na ukora na uwizi mwingi kabisa. Anaibia watu waje, anatafutia YouTubers, content creators, makastoma wa kudanganya kwamba ako na waganga wakali sana. Huyu mama anaitwa nani? Huyu mama jina lake anajiita Blessed Mama pale TikTok. Anaji underscore hapo mamake. Ni mwanamke mkora na ni mwanamke ambaye sasa hii vita tunapigana YouTube kuleta hawa watu kwa expose hapa YouTube, wamekujia TikTok, wanaleta watu TikTok. Na ukienda kuangalia utapata pia anafanya vipindi na kupost hata content ambazo hazifahamu yeye. Sasa angalia hapa kwa mfano.
Team Strong iko hivi sasa. Unaona hiyo picha yenye nimeweka hapo chini? Huyo jamaa alikuwa na date Team Strong, akamwahidi atamuoa. After Gulf, demu kurudi kwenda nyumbani, akapata jamaa ako na familia yake. So it's like jamaa alikuwa na invest kwa huyu demu. Demu na yeye alifanya nini? Alimwambia si ushakula pesa zangu. Na si mnaelewa mateso yenye tunapitia huku country, hakuna kulala, hakuna kukula balance diet. Demu alichora plan B. Plan B ni gani? Angalia hapa hivi, amemwekea pachi, amechukua mchuruzi wake ameweka hapa. So guys, iko hivi, kama wewe ni victim, into my inbox. Hata kama ni 10 bob yako, wacha tufunze hawa wanaume adabu, wacha waende wafanye hata mjengo, wache uchungu wa pesa.
Umesikia? Ati enter into my inbox.
Team Strong.
Wewe uko Gulf unafanya makazi zako huko za kuosha choo ya Mwarabu, lakini uko na style ya kuroga watu, eh? Enter in my inbox. Huyu ni mwizi, anawak na hawa waganga wajinga wenye wanaibia machokora. Sasa kama aliweka hapa mboro, mbona alisahau makende? Makende imebaki na nini hapo kama ni mboro imewekwa hapa? Inakaa hata mboro hii. Eh? Huyu mtu ni mwizi, ni mkora na ni machokora tu. Umeenda Gulf badala ufanye kazi, kazi yako ni kuibia wasichana wenzako wa Gulf. Okay? Alafu funny thing, ukiingia kwa video zake, unajua huwezi kuwa wewe ni mtu wa mashetani, unafuata manjia za shetani na bado unatajataja jina la Yesu. Wacheni nionyeshe video moja, ako busy kutaja Yesu venye Yesu amemtendea, ilhali wewe anakuambia ukuje akuonyeshe waganga. Eh? Huyu mama ni mkora na ni mwizi. Nyinyi mjichunge sana hapa kwenye mitandao. Hebu nionyeshe video. Ona. Unaona? Yesu niokoe. Yesu anakuokoa saa ngapi na wewe uko na waganga? Hawa watu kazi yao ni kuwadanganya kwa mitandao. Ukifuatilia huu upuzi ambao wanakuambia, ndugu yangu, utapoteza pesa zako, utapoteza kila kitu chako. Tafadhali. Hakuna hata saa zingine mimi nawaambia, nyinyi wasichana mko Gulf, nyinyi watu ambao mmejitoza huko nje kwenda kufanya kazi, maadui wenyu hawayuko mbali na nyinyi, ni hao mnafanya nao kazi. Kama huyu ako Gulf, yeye mwenyewe hawezi tafuta mganga. Unaona? Hawezi tafuta mganga, lakini anakuambia utafute mganga. Sasa Yesu anatokea wapi kwa waganga? Ama Yesu anawekanga watu mboro kwa kichwa? Eh? So this lady, if you know her, if she's your mother, if she's your sister, huyu ni mwizi. This is a con woman. Okay? Usijaribu kudanganywa hapa tunaingia inbox utoe pesa zako ati sijui kuna mtu atakwa mboro kwa uso. Aniweke hiyo mboro yangu kwa uso. Mshenzi sana. Tafadhali be warned, eh? Hii account ya Blessed Mama hii. Wewe ni mwizi. Na hatuogopi kusema kama ako na hizo manguvu zake za kishetani ama ako na hao waganga wake, mwambieni aniwekee mboro kwa nini? Eh? Eh? Aniwekee mboro yangu kwa uso. Huyu ni mwizi. Hebu kwanza tafute full picture kama ako nayo. We, msijaribu kabisa kudanganywa. Sawa sawa? Msijaribu kudanganywa na huyu mama. Huyu ni mkora. Amevaa hapa mavitu za Yesu, lakini Mungu wake ni kama hafanyi kitu. Yesu amelala, anaenda kutafuta mawaganga hapa. Msidanganywe na msikubali kudanganyika kabisa. Hawa ni watu wakora, wanachukua advantage. So unaona hii ni cross ameweka hapa. Sasa wewe unaamini Mungu ama unaamini wachawi? Ati hiyo 50 hata kama ni 10, huu ni mwizi bana. So Team Strong, please, huh? This is what I'm begging you.
Kuna wasee hapa wakina Levin, acha nikuonyeshe. Kuna kina Levin, wakina Brighton, hata Msafiri, Msafiri, anaitwa Msafiri. Msafi. Ha? Kuna watu kama hawa, unaona? Huyu ni Msafiri. Wameibia watu na hizo manini za uganga za ujinga. Ukiclick on any video hapa, utapata wanafunga ma comment section. Hii ni wizi, usijaribu hata kidogo bro. Hawa ndio wanakuja na hawa waganga. Alafu wanatafuta wasichana kama huyo mama sasa, kama huyu. Anawaambia, "Hey, tuko na daktari. We ambia tu watu uko na madaktari, wasichana wa Gulf wakikuja, we tutakupatia share yako." So kazi ya huyu mama ni atafute wasichana wa Gulf awaambie ako na mganga. Alafu ukipeleka pesa yako, ukienda kumtafuta, ukimDM, anakwambia ati oh, kuja sijui wacha nikuconnect na daktari ama wacha nikuconnect na mganga. Alafu ukienda ukifikiria ati kazi yote itafanyika, utazungushwa huko. Nimekwambia kama anaamini huyo mganga wake ni hatari sana, aanze na mimi. Sawa? Aanze na mimi, nimemtukana na huyo mganga wake ni mjinga sana kama yeye mwenyewe, mganga mpumbavu, mganga mshenzi, mganga ananuka mavi, mganga roho chafu. Akuje aniweke hii mboro hapa, nimesema hivyo, huyu mganga wako. Huyu ni mganga shenzi sana. So wasichana wa Gulf tafadhali, sister zangu, mimi nawaambia ukweli, hawa watu hakuna uganga hapa, hakuna anything called uganga. Hii ni mikora tu ya town, ni wezi. Sawa sawa. And share this video please. Tell a friend to tell a friend. I'm just trying my best to make sure that I'm informing you Kenyans. Wale watu wenye walinidharau, sasa watu wa Optcoin wako inbox wanalia. Wengine wanasema sijui wameibiwa pesa ngapi hapa. Wengine wamefanyiwa nini? Unaona? Na nilikuwa na warn tu watu hivi. Nikiwaambia Optcoin ni wizi, Optcoin ni wizi. Msijaribu kuingia Optcoin, mtaibiwa pesa. Sasa hii mabilioni ya watu imeenda na hakuna kitu inaweza fanyika. Nimeulizia pale DCI, inasemekana hiyo app peke yake imeenda na 500 million in just last one month. 500 million. You can imagine 500 million. That is close to a billion. That is a half a billion. Just one month ago. Mkiambiwa wacheni kuongeza pesa zenyu hamsikii. Hamsikii. The same thing. Utatuma pesa huko kwa mpumbavu akwambia mganga basi kama asaidii ndio mganga mwingine. Ndio kumbe yeye anapewa share yake. Wewe ukifikiria anasaidia, kazi yake ni kuruka after kuruka. So nimewambia account ni gani? Account ni hii. Tafadhali do not dare. Na hizi expose zote utakuwa unazipataga wapi? Fika YouTube, expose zetu zote ziko hapa at Expozinga. Haya mikora yote tuna expose hapa. Angalia video ni ngapi? 848. Unaweza pata boyfriend ama girlfriend yako hapa. Make sure una subscribe na hii notification bell. Kazi yangu ni kuwaelimisha na kueleza ukweli. Thank you so much. See you in the next one.